Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ma minkum min ahadi yatawadha, hakuna kati yenu mmoja wenu atakayetawadha, yani hakuna kati yenu nyinyi Waislamu mmoja wenu akawa ametawadha, fayablugh au fayusbihu wudhu, akawa ameutawadha vizuri au ameukamilisha ule udhu wake, thumma yaqulu, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia ya kwamba hapana mola isipokuwa ni Allah, wa anna Muhammadan abduhu abdullahi wa rasuli, na kwamba Muhammad ni mja wa Allah na ni mtume wake. Na katika riwaya nyingine, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuli, zote ni sawa. Illa futihat lahu abwabul jannati thamania, isipokuwa kwa kuyasema maneno hayo na baada ya kuwa ametawadha vizuri atafunguliwa milango minane ya pepo. Yadkhulu min ayyiha shaa, kisha ataingia katika mlango anaotaka. Ndugu zangu katika imani, hii ni ofa kubwa sana kwetu sisi Waislamu. Kitendo cha Muislamu awe ametawadha udhu wake vizuri na baada ya kutawadha ayaseme maneno haya, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuli, au katika riwaya nyingine ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuli, isipokuwa utakuwa umefunguliwa milango yote minane ya pepo na utaambiwa siku ya Kiyama uchague mlango unaotaka kuingia. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kutawadha udhu wetu vizuri na tuyakumbuke kuyasema maneno hayo ili iwe sababu ya kufunguliwa milango ya pepo na tuingie katika mlango tuutakao. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.